Nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kwamba yeye ni kipofu. Qala rabbi, huyo mtu aliyefufuliwa akiwa kipofu atasema, mlezi wangu, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, na mimi duniani nilikuwa na hali yangu ya kuona. Qala, Allah atasema, kadhalika atatuka ayatuna, hivyo hivyo zilikujia aya zetu, fanasitaha, na ukazisahau, fakadhalika alyawma tunsa. Akasema na leo malipo ni yale yale, tunakusahau kama ulivyosahau aya zetu. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio maneno ya ulama wala mtu wa khutba wala shekhe wala imamu. Ukiyasikia msije ukasema ni maneno mengine. Huyo ni Mola wako aliyekuumba. Anasema atafufuliwa mtu aliyekuwa ni kipofu. Kwa nini afufuliwe kipofu? Na akataja sababu ya kwa sababu hii sisi tumekufufua hali ya kuwa ni kipofu. Na ukileta udhu wewe unasema Mola wangu, kwa nini mimi kwa naona hivi, kosa gani nimekufanyia? Ambia zilikujia aya zangu ukazisahau, na sisi leo tufanye tunakusahau katika hali hiyo. Na Allah anatuambia kwenye aya nyingine, anasema waman kana fi hadhihi a'ma, atakayekuwa katika maisha haya duniani ni kipofu, fahuwa fil akhirati a'ma, basi atambue siku ya kiyama, siku ya mwisho atakuwa ni kipofu. A'ma wa adallu sabila, na atakuwa amepotea njia. Ndugu zangu Waislamu, ni upofu gani au ni upofu gani Allah anakusudia hapa? Kwamba tukikaa duniani tukiwa ni vipofu, tutafufuliwa aliyakuwa ni vipofu. Na hii aya nyingine anasema atakaye sawa aya zetu tutamfufua aliyakuwa ni kipofu, tutamwambia na hivyo hivyo kama alivyosahau sisi tunakusahau, kai kwenye hali hiyo. Ni ipi? Ndugu zangu Waislamu, mawaidha ni mengi. Wanasema msemaji mmoja anasema kam mauidhatan sami'taha, ni mawaidha mangapi wewe umeshayasikia ndani ya masikio yako? Mimi sina mengi au kuambia hiki na hiki, mangapi kunako haramu ya zina, haramu ya riba, haramu ya wizi, haramu ya vitu vingi, yote umesikia ndani ya masikio yako. Je, wewe mawaidha gani umeyafanyia kazi? Kwa hiyo alibra, kitu cha kuzingatia ni kwamba yale mawaidha ninayopata, je, nimeyafanyia kazi? Kuna elimu mawaidha, inawezekana mimi nikitolea mawaidha ya elimu sio mara ya kwanza kuyasikia kwamba Muislamu unapaswa usome dini yako, hasa mambo ya wajibu kwako, ibada, swala, Qur'an. Allah anasema hivi, Qur'ani ni kitu ambacho kinamtetea mtu, ndio mwongozo wako, hujui tafsiri yake wala maana yake. Je, Allah akikusahau siku ya Kiyama wewe utalaumu? Kwa sababu maneno yake Allah anasema kadhalika atatuka ayatuna, hivyo hivyo zikujia aya zetu haya ambazo zipo zinazuia zina. Allah anasema mkae mbali na zina. Allah anasema tukae mbali na riba. Ameshusha kabisa peji na karatasi nzima ambayo inazungumzia riba. Aya Allah ametuhimiza tuwafanyia wema wazazi wawili. Anasema je, hizo aya zimesikia, je umezifanyia kazi? Na kama hujazifanyia kazi, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuacha siku hiyo, siku ambayo sisi tutakuwa tunahangaika kupata tu mwanga, kama asema watawafuata waliokuwa na nuru, tunaomba tuone kupitia nuru zenu. Wanasema irji'u fabtagu nura, na rudi nyuma mkatafute nini? Nuru. Kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanatafuta nuru. Je, sisi ambao tuna macho siku hiyo, na wangapi ambayo tunayasikia hii aya? Tukisoma tutasema kuna watu tunajipa raja nini? Rajaa ambayo ni mbovu, kwamba tuko wengi, kwani ni mimi peke yangu? La, wanasema usifate wingi, bora kae kwenye haki. Ndio maana maswahaba walikuwa katika sifa zao wanasema tulikuwa tukisikia aya kwa mtume tunaihifadhi na tunaifanyia kazi, ndio tunahama aya nyingine. Ushatenga wewe muda kuja kwa Sheikh, nifundishe aya moja, nipe maana yake, nipe tafsiri yake, na nipe nifanyie kazi vipi.
Kaenda moja tu, ili kwa Allah asikumbuke kwamba bwana, mimi Allah nilisoma aya hii na nikaifanyia kazi. Kwa ndugu zangu Waislamu, nisiwarefushie mawaidha, ni kwamba tuchukue hiyo ibara ya kwamba Allah anasema atatufufua aliyakuwa ni kipofu. Asema hivyo hivyo, mmesahau haramu wa zina, wewe unazini. Umesahau haramu wa wizi, wewe unaiba. Umesahau haramu wa riba, wewe unakula riba. Wewe umesahau uharamu Allah alioshia kwenye Qur'ani kuwavunjia haki zao wazazi, unawavunjia haki wazazi. Umesahau aya nyingi na nyingi kunako swala, kunako ibada, kunako kuwafanyia wema au kuwatimizia haki zao wanawake.